Lakini pia tunatamani kujua uthubutu wako hasa ulilenga kitu gani, kwa sababu sio mara ya kwanza Shilole kuweza kujitokeza katika siasa.
Uthubutu wangu ni kwa sababu ninathubutu na ninataka kufanya vitu kwa ajili ya maendeleo ya jamii yangu. Yes.
Ni hivi.
Ndio nimekujibu au ulikuwa unataka? Mtu akishathubutu. Je, wewe ulithubutu?
Sikuthubutu.
Basi wewe mimi unatakiwa uniheshimu sana.
Yeah, ndio maana nimekupa hongera.
Sababu nimethubutu. Nimefanya kitu kikubwa lakini muda bado hujafika. Kwa kila kitu kitakuwa sawa. CCM ni chama kikubwa, kina vitu vingi sana. So tunatakiwa kuwa watulivu sana. Au sio?
Yeah.
Alafu mimi ni mwana CCM ndaki nakipenda chama changu. Kwa hiyo nikikosa hapa kuna mahali tu nitapata. Yes.
Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema, tuliona kuna baadhi ya watu baada ya kushindwa ama kukosa nafasi wakaamua kuondoka kabisa kwenye chama.
Kwanza mimi tu kitendo cha chama na sekretari kuu ya taifa kukaa na kukubali kurudisha jina langu na kwamba Shishi aende akagombee Tabora, hiyo ni heshima kubwa sana ambayo nchi imenipa. Kwa hivyo ni kipimo kinachoonekana kwamba mimi tayari nimeingia kwenye mfumo na ninakubalika. So mimi ninafurahia na nipo kwenye sehemu ya kuendelea kujifunza na kuweza kufanya vizuri zaidi.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao mmejitokeza katika tukio hili na kwenye documentary maalum ambayo imeandaliwa kuonyesha ya mambo ambayo yamefanyika. Ni kitu gani ambacho umejifunza katika kipindi hichi na una neno gani katika documentary hii?
Mimi niwe mkweli, nitasema haki na haki hii itaendelea kubaki. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mama Samia ni mwanamke wa kwanza kuwa rais katika, tuseme katika Afrika. Amefanya makubwa, yote mnayaona. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho hakijafanyika. Alianzia pale alipofariki hayati Magufuli, mama akaendelea kushika gurudumu na akafanya yale yote ambayo aliacha Magufuli na kuyamaliza kwa 90%. Mpaka dakika nyinyi wenyewe ni mashahidi. Mnaona ndege ziko nyingi. Mnaona SGR imeturahisishia mambo yamekuwa marahisi sana. Mmeweza kuona kiasi gani ambavyo shule mama amepambana nazo za wanafunzi. Shule zimekuwa nyingi, zimeongezeka, zimekuwa shule nyingi sana. Tumeweza kuona ujenzi na miradi mingi ya barabara imekuwa mingi sana. Kwa hiyo hata wafanyabiashara nikiwemo mimi mwenyewe ni moja ambao najivunia sana kwamba uwepo wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwenye uongozi wake ni mzuri na umetusaidia sisi wafanyabiashara. Let's say mimi naweza nikatoka Dar es Salaam asubuhi nikaenda kupika Shishi Food Dodoma mchana na watu wakala. Kwa hiyo sio mimi tu, hata wafanyabiashara wengine ambao wanafanya kazi wana uwezo wa kufanya routine zao na wakafanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Shilole, leo makala ya Tanzania Samia inaenda kuonyeshwa hapa, lakini matarajio yako ni yapi? Dar es Salaam inaenda kuonyeshwa namna ambavyo imependeza.
Mimi najua kwamba, yani unaniuliza swali ambalo mimi tayari najua kwamba mama amefanya kitu na ninajua vitu tayari vimefanyika. Kwa hiyo ninajua. Kwa hiyo nataka nikaone the script ilivyotengenezwa. So mama tunamuamini na uzuri ana watu ambao wako makini ambao wanashirikiana nao kufanya nao kazi. Kwa hiyo ninaamini nitakachoenda kukiona ndicho ambacho nilikuwa nakitamani kukiona. Wazungu wanasema I want to see what I see. Sijui nimekupatia
Lakini pia lakini pia Shilole, ndugu yako kabisa, kijana wako Baba Levo.
Bile baba mtaa fundi majumba anashinda.
Yeah, Baba Levo fundi majumba.
Mchana kweupe Baba Levo atashinda, lakini nimemwambia kitu kimoja. Ukishashinda ubunge aanze kulipa sasa madeni. Maana amekula sana hela zangu jamani.
Unamdai sana?
Asio na mdai, yule ni mmoja wa watu ambao wamenufaika na mimi. Kwa hiyo mimi nafurahia na unajua Baba Levo ni mwanasiasa mzuri na anajenga hoja na anaweza kuwatetea wana Kigoma. Kwa hiyo Baba Levo wana Kigoma wasije wakafanya masiala wakapoteza karata. Ile ni karata nzuri, wanatakiwa waicheze vizuri kwa kiwango kikubwa ili Baba Levo wawasaidie wananchi wa Kigoma ili waweze kupata maendeleo. Si ndio tunaelewana eh?